Tanzania bilioni 40, na kwa ufupi kazi inaenda vizuri. Kwa hivyo ninapenda kwanza kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa kipaumbele kikubwa katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya miundombinu. Na nyinyi ni mashahidi, kama mlifuatilia jana tulikuweko Mwanza, pale tunao mradi wa ujenzi wa bandari vile vile, pia tunao mjenzi wa reli na miradi yote inaenda vizuri. Kwa mradi haya miwili kama alivyosema watendaji na Mheshimiwa DC, kazi mzuri inaendelea. Tulikuwepo Kemondo pale kuna kazi za aina kama nne kama sikosei. Kazi ya kwanza aina tatu samahani. Kazi ya kwanza ni kujenga yale magati mawili, alafu moja gati la roro, gati la kwanza na la pili. Alafu vile vile kukarabati jengo la abiria lile ambalo sasa litakuwa na ghorofa moja ambayo mtendaji amesema litakuwa na vyumba vya VIP. Pia kazi nyingine tunaifanya pale ni kufanya dredging, kuchimba eneo lile, kuongeza kina cha maji ili meli ziweze kuingia vizuri. Kwa vile kazi pale zinaenda vizuri, na hapa vile vile tunafanya kazi ya ujenzi wa gati. Kama mmeona hapo kuna kaison nyingi zimetayarishwa na kazi inaenda vizuri. Vile vile dredger au ile kifaa cha kuchimba kiko pale kinaendelea kufanya kazi ya kuchimba kuhakikisha kwamba gati hii nayo inaweza kuchukua meli ambazo tumezikusudia. Kazi ya ujenzi wa gati ni muhimu kwa sababu Mwanza tunajenga meli kubwa MV Mwanza pale, lakini bila kuwa na gati haina maana. Na unaweza kujenga gati bila kuwa na meli haina maana. Kwa vile kwa serikali yetu, kwa kuona mbali na kuangalia umuhimu wa ukuzaji wa sekta hii ya uchukuzi ambao ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, tumeamua kujenga gati na meli kwa wakati mmoja. Na kama alivyosema wenzangu kwamba gati hizi zitamalizika mwezi wa Julai, lakini meli yetu inamalizika mwezi wa 5, mwezi wa Mei. Kwa vile tumetoa maelekezo kwamba sasa wafanye kazi kwa bidii kuhakikisha angalau zile gati mbili ziwe zimemalizika mwisho wa mwezi wa 5, mwezi wa Mei, ili meli ikija sasa iweze kuingia. Ile meli haiwezi kuingia kwenye gati hii sababu ile meli ina urefu wa takriban mita 92.6. Sasa haiwezi. Sasa lazima gati mpya tuiongeze vizuri, iwe imekamilika, meli ikija iweze kuingia vizuri. La mwisho ambalo nimeelekeza wataalamu, meli kama ilivyo barabara kuna njia zake, I mean bahari sijui ziwa, kuna njia za kupitisha vyombo na lazima tuweke zile navigation signal au navigation aids za kuruhusu meli ziweze kwenda salama. Kwa vile nimeagiza wenzangu watu wa TPA kuhakikisha kwamba vifaa hivyo vinafungwa ili meli zetu zitapokuja hapa Bukoba ama maeneo mengine kama Mwanza ziwe salama na ziweze kusafiri salama bila matatizo yoyote. Mimi nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa mkoa kwa kazi kubwa ya kusimamia mradi huu. Mheshimiwa DC, tupeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuhakikisha kwamba miradi hii sasa inaenda vizuri. Pili, nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa TPA pamoja na wataalamu wetu wote kwa kazi kubwa wanaofanya kumsimamia mkandarasi. Lakini nitakuwa sina shukurani kama pia sikumshukuru mkandarasi kwa kufanya kazi, naamini ataendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba sasa miradi hii inamalizika kwa wakati unaostahili na viwango vinavyostahili. Asante.
Mimi naitwa Engineer Juma Kijavara, naibu mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kama tulivyotembelea kwa TPA, sisi tunasema umetembelea miradi mitatu. Tulianza jana kwenye mradi wa bandari ya Mwanza na sasa tupo kwenye mkoa huu wa Kagera ambao tumetembelea bandari ya Kemondo na hii bandari ya Bukoba ambayo miradi hii inajengwa na mkandarasi anaitwa China Railway Major Bridge Engineering Group, ambapo mradi ule wa Kemondo thamani yake ya mradi ule ni bilioni 20.3 na nukta tatu tisa, bilioni 20.39, na mradi huu thamani yake ni bilioni 19.54. Kwa mradi inavyoendelea tuna uhakika na Tunatarajia Mungu akijalia kwamba itakamilika kabla ya meli kuanza kazi. Tumeona pale mradi ule wa Kemondo katika kati ya caisson zile zinazotakiwa kubeba lile gati, caisson 14, 9 tayari zishatoswa. Upande wa pili tumeona sehemu ile ya abiria tunasema passenger lounge inaendelea na ujenzi. Tumeona ukarabati wa sheds zile, ambapo matarajio yetu kwa upande wa Kemondo, japokuwa mradi unasema ukamilike Julai, na sisi tunatarajia mpaka mwezi Machi tayari tutakuwa tumeanza kuona ile picha ya mradi, ambapo upande mmoja meli inaweza ikaanza kufunga na passenger lounge ile mwezi wa pili tunatarajia nayo mwishoni itakuwa imekamilika. Lakini tukija hapa kwenye hii bandari ya Bukoba tuliopo, meli bado zinaendelea kufunga. Jana meli ya Victoria ilikuwa hapa imefunga, japokuwa ujenzi unaendelea. Tunatarajia nayo mwezi wa 4 gati lile la mita 110 ambalo caisson zake zinatakiwa ziwe 14 ambazo 7 tayari zishaingia kwenye maji, tunatarajia nalo litakuwa limekamilika pamoja na passenger lounge ya sehemu ya kupumzikia abiria. Na hizi sehemu tunazijenga za kisasa kabisa, kutakuwa na VIP na maeneo mengine. Tunaweka na parking kwa ajili ya abiria na mambo mengine ambayo yataona. Lakini mkiangalia hapa, waandishi wa habari, unaweza ukaona maji yanapita kwa kasi sana na kuna upepo. Kwa hiyo tunajenga wind breakers ambazo pia zitakuwa zinatumika kwa ajili ya kuzuia msukumo wa maji na vile vile kuzuia upepo, ili meli yetu ile itakavyofunga iweze kufunga kwa usalama zaidi. Na mradi huu kiujumla umetoa fursa ya ajira kwa wakazi wa mji huu wa Bukoba pamoja na eneo lile la Kemondo. Hapa Bukoba zaidi ya wafanyakazi 100 wameajiriwa kwenye mradi huu. Hiyo tunaongea wale walioajiriwa moja kwa moja kwenye mradi, na kule Kemondo nao ni zaidi ya 100 wameajiriwa kwenye mradi. Sasa hayo ni manufaa ambayo yanaletwa na serikali yetu hii ya awamu ya 6 kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.